Joshua Makondeko, bonge la baba.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Hebu niambie ibada ya leo ya kuvuka mto Yordani na kula matunda unaionaje?
Naona ibada ya ushujaa, ushindi na baraka.
Na baraka. Hebu niambie kwenye ibada hii ni kitu gani ambacho kimekushangaza leo? Muujiza gani umekushangaza?
Kitu ambacho kimenishangaza leo ni kitu ambacho baada ya mtumishi kuniambia matatizo yangu.
Amekutabiria. Nabii amekutabiria.
Amenitabiria na ameona matatizo yangu ambayo ni kweli aliyotamka ni kweli matatizo yangu na ya kifamilia.
Hebu unaweza ukatuambia umbea kidogo kitu ambacho nabii amekutabiria ambacho ni cha kweli kabisa?
Aliniambia kwamba nimefungwa kimahusiano, kutopata ndoa na uchumi umefungwa. Pia akasema pia na familia yangu imefungwa, ambacho ni ukweli kabisa.
Na maana yake hakuna mafanikio yoyote, hauna ndoa
Na uchumi umeyumba kabisa.
na uchumi umeyumba, kila kitu kimeharibika.
Ndio.
Na vyote alivyokuambia nabii ni ukweli mtupu.
Kweli mtupu wote kabisa.
Na hebu niambie, kuna mtu anakusikiliza anayetamani kutabiriwa huyu mtu, unamwambia nini?
Naomba wote mnaonisikiliza mje hapa kwa Nabii Muuaji, kuna ushindi mkubwa, mpokee na mpate kibali.
Amen. Asante sana. Umeshuhudia mama yule aliyeponywa leo leo pingili za mgongo,
Nimeshuhudia, nimemwona.
na yule kichaa ambaye ameponywa leo umemwona
Nimemwona kuja alikuwa haipo sawa, lakini baada ya kuvuka mto amekuwa iko salama.
baada ya kuvuka mto Yordani amekuwa sawa.
Kabisa iko sawa.
Asante sana mama, Mungu akubariki na muujiza wako umekuwa permanent. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mara yako ya kwanza kufika hapa.
Yeah, mara ya kwanza.
Hebu niambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Diana, natokea Kunduchi Beach.
Diana, hebu niambie ibada za hapa ulishawahi kuziona mahali popote?
Yeah, niliona YouTube.
Uliona YouTube?
Yeah, mara ya kwanza.
Kwa hiyo ulimuona nabii muuaji YouTube?
Ndio nilivyomuona nikasema huyu mtu ni Tanzania hii au? Yeah, nikapenda na mahubiri yake na miujiza ambayo inatokea hapa. Kwa hiyo nikaona bora tuje. Dada yangu ambaye tunatoka kuongea naye na mama yangu. Yeah. Kwa hiyo wao walikuja mara ya kwanza, mara ya pili tumekuja nao pamoja.
Okay, asante. Kwenye ibada ya leo umebarikiwa,
Nimebarikiwa kabisa, nimefunguliwa.
umefunguliwa.
Funguliwa kila kitu, kila kifungo kimefunguliwa.
Hebu niambie muujiza uliouona hapa ambao umekushangaza ni muujiza gani siku ya leo?
Oh, yule mtoto ambaye alikuja, kijana ambaye alikuja hapa alikuwa hawezi kuvaa nguo. Yeah, lakini sasa hivi misa imeisha, tayari ameshavaa. Yaani nimeona muujiza instantly.
Instantly
Instantly. Yaani hapo kwa papo.
watu wamepokea.
Never happened anywhere.
Hujawahi kuona.
Never happened anywhere, any other altar than here.
So you are so happy.
I'm very happy. I think this will be my church.
You'll be your church. You are most welcome, my dear.
Thank you.
This is your church. Now that one is your prophet.
This is my church. Yes, it is my church.
Asante sana dada, ubarikiwe. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mkapa.
Mkapa. Unaitwa Mkapa. Hebu Mkapa, ulikuja hapa wewe ukiwa na tatizo gani?
Nilikuja na tatizo la kupoteza kumbukumbu.
Kupoteza kumbukumbu. Ulikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Mbona usemi moja kwa moja kwamba ulikuwa kichaa?
Yaani ninakuwa naongea kama naongea na mizimu.
Mbona dada yako anasema asubuhi ulimkaba, ulimnyonga?
Nilikuwa nataka niende nyumbani. Nilikuwa nataka niende nyumbani, yeye hataki niende nyumbani.
Ndio ukaamua kumkaba, kumnyonga, lakini hazikuwa akili zako. Si ndio? Hebu niambie sasa, baada ya nabii kukufungua unajisikiaje sasa hivi?
Amani tu. Amani.
Yaani usione aibu, unaongea vizuri tu, Mungu alishakufungua, umepoa. Wewe ni mtu mpya.
Yaani najisikia amani.
Unajisikia amani. Kuna watu wana matatizo, walikuwa na matatizo kama wewe, ambao wanapoteza kumbukumbu, mara ukichaa unaingia, mara wanatoka, wanateseka. Unawaambia nini watu hawa? Maana wewe ulikuwa na tatizo hilo la kupoteza kumbukumbu, ukichaa unaingia, mara sometime yes sometime no. Wewe unaweza kumwambia nini huyu mtu? Maana wewe tayari umeshafunguliwa, system imebadilika.
Nawaambia tu azidi kumuomba Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Amen. Asante sana na muujiza wako umekuwa permanent. Unafurahia, hautakuwa tena kichaa, hautapoteza tena kumbukumbu, na unaenda kushika pesa, mambo yanakuwa mapya. Sawa eh? Hapa ndio kwa nabii muuaji, the sniper one. Nimalizie baba hapa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, wewe ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Hata ni mara kadhaa nimekuwa nikifika hapa.
Mara kadhaa. Hebu niambie kwenye ibada za hapa wewe ni kitu gani ambacho umekipata?
Kuna matendo mengi ambayo Mungu amenifanyia. Maana nilikuwa napitia vita vya kichawi na mashambulizi ya kichawi, lakini Mungu nimemwona akinitetea, Mungu wa Sniper akinitetea na baadhi ya watu wengine ambao nawajua ambao wakishindana mimi kiuchawi walikuwa wameingiwa na hofu, walitaharuki na kuingiwa na hofu.
Okay. Na watu waliopokea muujiza leo umewaona?
Ndio nimewaona.
Mtu aliponywa nini leo?
Kuna watu kama huyu kijana hapa ameponywa, alikuwa kichaa, amefunguliwa, kichaa kimeondoka. Watu wengi tu wamepokea miujiza hapa.
Asante.
Amen.
Asante sana baba. Mungu na akubariki na akuinue na maisha yako yamebadilika kabisa kabisa.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo.